Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mungu anatarajia upendo tulionao huo umebeba commitment.
Nirudishe nafasi kwa ajili ya viongozi wetu waweze kukamilisha sehemu iliyobaki ya shughuli yetu kubwa ya sikukuu hii ya wanaume au ya idara ya wanaume.
Usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Jamani, leo ni sikukuu.
Amina.
Kwa hiyo leo ibada yetu ni ya kipekee sana. Kwa hiyo tutakuwa na matukio mbalimbali. Basi ni wakati mzuri sasa kwenda kuhudumiwa na wimbo mmoja kutoka kwaya CMF. Naamini tutabarikiwa. Tuwakaribishe tayari watu wa vyombo.
Wanakaribia wale watu kwa ajili ya igizo, naomba tu niwaambie kwamba tegeni masikio, andaeni macho, mjifunze, mfurahi kupitia igizo hili. Sijaiona. Kwani umepita njia hii? Hapa. Ah, sijaona. Sijaona kiongozi.
Hujachukua hela kweli?
Kaka, mimi ni mtumishi wa Mungu, unajua. Yaani siwezi kukudanganya. Siwezi. Sijachukua, sijachukua. Kwani umeangusha kabisa hela? Na maisha yako magumu kabisa.
Nilikuwa nawahi mazoezini. Sasa tafuta hapo. Nikataka nitoe nani leso. Sasa
Sasa yaani utafuta tafuta hivi, wewe ukae hivi, tafuta tafuta hivi, sio chini, tafuta hivi.
yaani tafuta hivi sijabishana na mtu.
Kaka, sasa ndio nakwambia, unajua kitu ukiwa unakitafuta kwa haraka haraka, ukioni ng'o. Yaani wewe ushaangalia kwenye maisha yako, yaani ukiwa kuna kitu unakitafuta sana, ukioni cha msingi. Wewe taratibu pita taratibu, angalia hivi hivi, utaiona. Tuliza akili, tuliza akili.
Nakwambia 5,000.
Relax my friend. Tulia. Taratibu. Tafuta taratibu.
Mungu atakujalia kama utakuta.
Tafuta. Tafuta taratibu. Sasa tulikuwa kufundishwa mambo ya upendo. Mambo ya upendo wenyewe. Wewe kaka, wewe bwana. Njoo bwana, njoo. Njoo nikupe akili. Njoo nikupe akili. Akili ni lako. Nimeiona, njoo. Njoo. Lakini rafiki yangu kaingia mfukoni. Akasema brother. Sema naye brother umechanganya mambo brother. Kwa msimu 5,000 hapo 10,000 mwanangu. Shika hela yako nakuomba tu. Amina bwana, unajua tu watu wa kuhubiriwa kuhusu upendo. Sasa nikajiuliza hivi, kuona unalalamika namna hii, yani unateseka kuzungusha hela yako sokoni hujachukua, ndio upendo kweli huu? Nikaona na wafanyia.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Amina. Nikajua utasema Mungu akubariki kwa upendo wako kuchukua buku. Lakini hamna shida, Mungu akubariki. Amina. Haya bwana, njema, mimi nilikuwa naenda huku nirudi tu nilikuwa na 10,000. Amina, amina. Makabila yote yanakufahamu Yesu.
Nikaribishe mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Marima, karibu sana kwa ajili ya kutulisha neno la Mungu. Tuko tayari kupokea kwenye masikio ya rohoni na masikio.
Cha msingi kwenye hili neno ni upendo. Amen. Mungu ana declare, anatangaza, anamtangazia Yeremia, anamwambia nimekupenda toka zamani. Upendo ambao Mungu mwenyewe anausema ni upendo wa milele. Nikajiuliza, upendo ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Upendo, nikagundua upendo kwanza wa kweli, upendo wa kimungu ambao Mungu anauzungumzia, ambao Mungu anautarajia tuwe nao, ni upendo ambao sio hisia. Ni upendo ambao sio hisia, sio upendo unaotokana na hisia. Bwana Yesu asifiwe. Upendo huweza kuleta hisia. Upendo unaweza ukaleta emotion, unaweza ukaleta hisia. Kutokana na upendo unaweza ukapata emotion. Kwa hiyo huwezi kutenganisha hisia na upendo, ijapokuwa upendo sio hisia, ila upendo unaweza ukazalisha hisia. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 3, tusome moja kwa moja mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo: 1, upana; 2, urefu; 3, kimo; 4, kina, na kuujua upendo wa Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tu pamoja na kwamba Kristo akae ndani yetu, lakini akae katika shina la upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukikaa namna hiyo, maana yake ni kwamba kuna udhihirisho ambao tutauona kuhusiana na upendo wa Mungu ambao unapita ufahamu tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana tunafahamu upendo wa Mungu, lakini katika namna ambayo Mungu anataka zaidi tuzame. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tuweze kupata kwa kina namna ambavyo Mungu upendo wake ulivyo kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Maeneo manne ambayo nimeangazia, nime summarize. Eneo la kwanza, Mungu anatarajia upendo wetu uwe umebeba passion, au kwa Kiswahili tunasema shauku. Kiingereza kingine wanasema admiration. Yaani uwe upendo fulani ambao ukiwa kama ule wa Daudi ule. Yaani unapokuwa unamwongelea Mungu unakuwa kama proud fulani, unajiproud. Sio ushafahamu, eh? Yaani you feel kwamba unaongea habari za baba yako unayemfahamu na unajua kwamba ana upendo, anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ali unakuwa na shauku ya kumpenda Mungu, shauku ya kupenda wenzio. Sisi wanadamu tuna mapungufu. Inawezekana sina upendo wa kutosha wa kuwafanya nyinyi muone mimi nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naweza kumwomba Mungu akanisaidia nikawa na upendo wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe na shauku. Mungu anatarajia uwe na shauku ya kuwa na upendo wa kimungu ndani yako, shauku ya kuona mwenzio au jambo fulani la kimungu linafanikiwa. Amen. Shauku ya kuona ndoa yako inasimama, shauku ya kuona familia yako inasimama, shauku ya kuona biashara yako inafanikiwa, na sio yako tu, ya mwenzio pia inafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Shauku ya kuona Waislamu wote wamekuwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, commitment. Mungu anatarajia upendo tulionao huo umebeba commitment. Kwa Kiswahili naweza nikasema ni kama kujitoa. Unajua commitment kwa Kiswahili cha maelezo ni kwamba upendo tulionao Mungu anatarajia uchukue sehemu ya uhuru wetu. Uchukue sehemu ya uhuru tulionao. Si ndio? Kuna watu wakija hapa kanisani wanaanza kuingia kwenye ibada asubuhi mpaka saa 8. Si ndio? Ukiangalia Kama akipewa, kama angechukuliwa angepelekwa pembeni akaulizwa, pengine angetamani awe anakuja ibada moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio upendo wa kimungu ulivyo, utachukua baadhi ya uhuru ulionao. Kwa sababu fulani fulani ukishaoa unajikuta wakati mwingine unalazimika kuwa unarudi nyumbani mapema, si ndio? Yaani ndio hiyo tunaita commitment. Usitarajie uwe mume wa mtu unataka kuishi kama kijana. Wewe saa 7 8 upo tu, si ndio? Hiyo ndio commitment, uhuru. Inawezekana natamani na mimi niwepo huko kwenye shughuli mbalimbali, yani, si ndio? Lakini unapoingia kwenye ndoa kuna kauhuru fulani kanabebwa, si ndio? Na huo ndio upendo. Upendo ni kitendo. It's a verb. Mtumishi wa Mungu Billy Graham anasema ni verb. Upendo ni kitendo. Upendo sio maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na kitendo ndio hicho, commitment. Kwamba bwana mimi saa, yani nikizidi sana, kwa mfano kama mimi binafsi, yani ukiondoa mambo ya ofisini na nini, labda itokee nimelazimishwa sana, lakini kusema kweli huwa napambana. Yani mimi huwa natafutaga sababu mpaka niwe nimeondoka mapema. Kwa hiyo mimi saa 2 3 mara nyingi niko nyumbani, saa 3 niko nyumbani. Hiyo ni kwa sababu ya kazi kidogo, si ndio? Lakini kama isingekuwa hiyo hata saa 11 ningekuwa nisharudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaelewana. Jamani, msiwaforce watu warudi mapema. Kazi zinatofautiana, si ndio? Mwelewe mtu. Maana kuna washikaji hapa naona mnaniangalia vibaya. Wakina mama waeleweni wanaume zenu. Kila mtu ana kazi yake, si ndio? Kuna mkesha kanisani, wewe unang'ang'ania mtu akae nyumbani. Mwache akakeshe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo la tatu, Mungu anatarajia upendo usababishe furaha. Pressure, si ndio? Sawa, nimejicommit nirudi nyumbani saa 1, si ndio? Lakini sasa isiwe mateso, si ndio? Mungu hatarajii uwe unapata mateso kwa sababu ya kurudi nyumbani saa 1. Maana yake anatarajia kwa sababu ya ule upendo ulioko ndani yako, hiyo commitment uliyoifanya, ukirudi nyumbani saa 1 still unasikia furaha. Sawa? Kwa Mungu anatarajia upendo uzalishe furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho kabisa, upendo jamani, lazima Mungu anatarajia ubebe sacrifice, kujitoa sadaka, kujidhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna katoto kangu kamoja, actually ni wawili, wanasoma kule mjini kule. Ndio? Katika hali ya kawaida mimi nataka niamke saa, yani mimi ofisini naweza nikawahi. Nikiondoka hata saa 12 na dakika 40 hivi naweza nikawahi ofisini bila shida. Lakini sasa wale watoto wangu ili niwawaishe na mimi nirudi ofisini, inabidi 12 kamili yani. Yaani hata sometimes saa 12 kasoro, kwa sababu inategemea kuna siku zingine zina foleni, si ndio? Niwe nishaamka najiandaa, hiyo ni sacrifice. Na usacrifice usingizi ili watoto wangu waweze kwenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu hiyo, kuna sacrifices za aina nyingi. Mfano wa sacrifice pia ni wa Yesu mwenyewe. Alijitoa sadaka kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa na uwezo, nataka nikwambie hivi, alikuwa na uwezo wa kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumshukuru Mungu kwa sababu Utatu Mtakatifu ni mmoja. Yaani kila anachokiwaza Mungu automatically ni mapenzi ya Yesu. Tufanye hivi. Kila anachokiwaza Yesu automatically ni mapenzi ya Baba. Automatically. Hivi katika Biblia ushawahi kuona sehemu Yesu anamwambia Mungu, naomba ushauri, niambie nini cha kusema? Ulimwengu wa roho, Mungu automatically, yani Yesu anachokifanya automatically, ukishakuwa ndani ya Mungu automatically unachokifanya ndio mapenzi ya Mungu. Tunapomzungumzia Yesu, Utatu Mtakatifu ni mmoja. Kwa hiyo Yesu alibeba mapenzi ya Mungu automatically. Kwa hiyo yani swala la msalaba ilikuwa ni lazima afanye. Hawezi kwenda kinyume na will ya Mungu na mapenzi ya Bwana Baba yake. Amen. Mwenyewe anasema kabisa kwamba mimi furaha yangu ni afanye mapenzi ya Baba yangu. Amen. Niifanye ile kazi ambayo Baba amenituma kuifanya. Ndio furaha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Na wewe je, unafurahi katika biashara unayofanya? Kama ufurahi, ngoja nikwambie, sio kwamba solution ya vitu ni kuachana navyo. Solution ya vitu ni kwenda kwa Mungu. Amen. Inaweza kawa katika ndoa labda una changamoto, huna furaha sana, nenda kwa Mungu. Amen. Mungu atakupa hiyo furaha. Amen. Kwa hiyo furaha inazaliwa kama tukimshirikisha Mungu. Inaweza kawa ni changamoto, lakini changamoto unayopita na Mungu ni tofauti na changamoto unayopita na Lucy. Bwana Yesu asifiwe. Neno la mwisho ambalo nitaliacha, Zaburi ya 8. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 8, Daudi anamshangaa Mungu namna ambavyo anatupenda sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia kazi za Mungu zinamshangaza. Sasa Mungu, yani namna ulivyoumba hii mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi za mikono yako zilivyo za ajabu. Lakini mwanadamu ni kitu gani hata imekufanya umpende kiwango hichi? Umemfanya punde kidogo tu kutoka Mungu. Amen. Yaani namna ambavyo mwanadamu amemilikishwa vitu vyote ambavyo Mungu amevifanya, Daudi alikuwa anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu anavyotarajia pia tumpende yeye. Amen.
Amen. Amen. Asante sana ndugu yetu Malimi kwa ajili ya ujumbe mkubwa sana na mzuri ambao Bwana amesema na sisi, ujumbe wa upendo. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kabisa kabisa kabisa. Kumbuka nilisema pale mwanzoni kwamba mtu yule amtafutaye Bwana ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayefanya nini? Atakayefanikiwa. Na hilo ndilo ambalo ndugu yetu katika ujumbe wake leo amekaza katika eneo hilo, eneo kubwa. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Kumbuka Yeremia 31:3, jinsi ambavyo Mungu alitokea zamani akisema, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Amemalizia kwa yale maneno makubwa manne ambayo yanaonyesha jinsi ambavyo upendo wetu unaweza ukasimama kwa Mungu, kwa maana kwamba upendo si upendo ule tu wa kawaida. Ukweli ni kwamba kitabu kile cha Wakorintho 13 kinazungumza juu ya tabia na sifa za upendo. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 juu ya tabia za upendo, tabia na sifa za upendo. Lakini ili upendo ule ukae vizuri, lazima uwe umejaa na shauku. Shauku, upendo lazima uje shauku, ule moyo wa hiari ulio tayari kufanya kitu kwa ajili ya Bwana, lakini pia kujitolea kama ambavyo huyu mtumishi wa Bwana amesema. Lakini pia lazima upendo hauji wenyewe, unabeba furaha, lakini pia upendo unawakilisha kujitolea kwa maana ya sadaka. Naomba kama Mungu ameweza kusema na ndugu yetu na neno lake linasema na sisi leo, hebu tumpe nafasi ya kwanza atusaidie katika maisha haya. Sema amen.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.